Nataka tu kueleza kwa ufupi kwamba kwa ujumla hali ya Rombo ni shwari, wananchi wanafanya kazi zao kama kawaida, hali ya usalama ipo, na nichukue fursa hii pia kuasa wananchi wa Rombo, wagombea pamoja na wananchi na wapambe wao kwamba kipindi cha uchaguzi hakimaanishi kwamba shughuli zingine za wananchi haziendelei. Shughuli zingine za wananchi zinaendelea kwa amani, na kwa yoyote yule ambaye labda atajaribu kufanya hivyo, kwa kweli kama mimi nitamshughulikia kwa haraka sana. Lakini tu nafurahi kuona kwamba vyama vyote vimetii maagizo vizuri ya kutekeleza mambo yao kwa amani, na tunaomba tudumishe amani hii hii kwa sababu amani yetu ndio maendeleo yetu, maendeleo yetu ndio usalama wetu sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Rombo ya sasa hivi ni Rombo iliyotulia, ni Rombo yenye waelewa, na uchaguzi usije ukawa ni sababu ya kuhatarisha amani ya nchi yetu. Hii ni njia tu mojawapo ya kupata viongozi wetu wa sekta mbalimbali, kwa maana udiwani, ubunge na urais, kwa njia ya amani, lakini sio kwamba kwa njia ya demokrasia, lakini sio kwamba ni chanzo cha kuvunja amani. Kwa hiyo tushirikiane sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalinda amani yetu, tunafanya kazi kwa bidii, tunalinda watoto wetu. Maana yake kuna tabia mbaya sana Rombo ya watoto kubakwa na kulawitiwa. Kwa hiyo natoa onyo, yoyote yule ambaye atajulikana amempa mtoto mimba, amemlawiti au amembaka au anatumia madawa ya kulevya, kwa hiyo tutatumia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linakoma kabisa hapa Rombo. Tunataka Rombo ambao ni ya wananchi wastaarabu, na wale wazazi ambao watoto wao wamejazwa mimba au wamebakwa na wenyewe wakijifanya wanaficha wale wahalifu. Mimi nitaanza na ule mzazi ambaye mtoto wake amejazwa mimba, ndio atakayesaidia polisi kutaja wale wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.